Naitwa Henry Msuya, ni afisa viwango, Shirika la Viwango Tanzania. Wiki hii ni wiki ya maadhimisho ya wiki ya viwango Afrika. Kama mnavyofahamu, Tanzania ni mwanachama wa jumuiya mbalimbali, kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya SADC, lakini pia Afrika. Sasa kwa Afrika, wiki hii ndio maadhimisho ya wiki ya viwango. Kwa Tanzania ilikuwa tufanye maadhimisho haya tarehe 20 siku ya Ijumaa, lakini tumeahirisha kwa sababu ya mlipuko huu wa ugonjwa wa COVID-19. Na katika maandalizi ya wiki hii tumefanya events mbalimbali, hasa tuliwashirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu ambapo walishiriki katika kuandika essay inayohusiana na mchango wa viwango kwa wakimbizi, na tulipata washindi 10 na tulitarajia kuwapa zawadi zao tarehe 20 ambapo ni siku ya Ijumaa, lakini hatutafanya hivyo bali watapewa zawadi zao. Na washiriki hawa pia walitakiwa washiriki katika mashindano ya wanafunzi wa Afrika ambayo yatafanyika Uganda mwezi wa 6. Kwa hiyo kwa ufupi, wiki hii inahusiana na ya maadhimisho ya viwango vya Afrika. Jukumu kubwa la Shirika la Viwango Tanzania kwa Tanzania ni kuiwakilisha nchi katika uandaaji wa viwango kwenye jumuiya mbalimbali. Kwa mfano, Afrika Mashariki tunaandika viwango vya Afrika Mashariki. Viwango hivi baada ya kuandikwa Afrika Mashariki au SADC, sisi kama nchi tunaviadopt au tunavichukua, vinakuwa viwango vyetu vya kitaifa. Kwa hiyo tuna viwango kwa sasa, tuna viwango karibu 2600 vya kitaifa, ambavyo hivi vingine ni vya ambavyo vimeandikwa kwenye level za jumuiya, lakini vingine ambavyo vimeandikwa katika level ya kinchi. Viwango ambavyo vimeandikwa katika level ya kinchi vinahusisha wadau mbalimbali katika kuviandaa. Wadau kama viwanda, kama vyuo vikuu na kama watafiti mbalimbali pamoja na sisi TBS. Sisi TBS katika kuandika viwango tunakuwa tu kama masecretariat. Then tunaviandika vile viwango kitaalamu kuliko vinavyoandikwa. Baadaye tunafanya gazetting. Vikishakuwa gazetting, either vinaweza kuwa viwango vya hiari au viwango vya lazima. Viwango hivi ndio tunavitumia sasa kuthibitisha ubora wa bidhaa na huduma mbalimbali. Kama nilivyosema awali, style ambayo tuliamua kuadhimisha ni style kwa kushirikisha wanafunzi, hasa wanafunzi wa vyuo vikuu. Na tulikuwa tuwe na event kubwa pamoja na wafanyabiashara na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali tu ambazo tumewapa leseni na wengine tuwe siku ya Ijumaa, lakini tuliahirisha. Kwa hiyo tumeamua sasa kutumia tu vyombo vya habari kama nyie Millard Ayo, tunatumia kwa ajili ya kuelimisha na kuwaambia wadau kwamba waendelee kushirikiana na TBS katika kuandaa viwango vya kitaifa na kimataifa. Labda cha kuongeza tu ni kwamba wadau tunaendelea kuwasisitiza kwamba viwango hivi vinavyokuwa vinaandaliwa si vya TBS au si vya nchi peke yake. Viwango hivi ni mjumuiko wa mashirika au viwanda au sehemu mbalimbali, kwa pamoja tunashirikiana kuandaa viwango, na tuna hatua fulani ambayo tunaita public comment. Hatua hii ni hatua ambayo wadau mbalimbali wanapata fursa ya kutoa maoni yao kwenye hicho kiwango husika katika huo muda. Kwa hiyo tuwasisitize tu wadau wetu kwamba kupitia website yetu ya TBS, tbs.go.tz, huwa tunaweka hizo draft za viwango. Kwa hiyo wao wanapitia kule, wao wanacheki, tumevigawanya viwango hivyo katika sekta mbalimbali, sekta ya kemikali, sekta ya ujenzi, sekta ya jumla na sekta mbalimbali. Kwa hiyo wao wanachukua viwango vile, kama kuna comments zozote za kitaalamu au kuna vitu ambavyo wanahisi kwamba viwango vile value zake ziko juu au ziko chini, wao wanatoa maoni, na sisi tukipata hayo maoni tuna incorporate, na kiwango kinachotoka kinakuwa ni kiwango ambacho kimekubalika na wadau wote. Kwa hiyo wadau watumie fursa hiyo kupitia website yetu, lakini pia kupitia ofisi zetu. Kama kuna mtu ana maswali kuhusu viwango vya bidhaa yoyote, tunamkaribisha, na wataalamu wa Shirika la Viwango Tanzania tuko tayari muda wowote kujibu maswali yanayohusiana na ubora, lakini pia na viwango kwenye bidhaa au huduma mbalimbali.